Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Je, anaruhusiwa kubadilisha ile mahari akaleta mahari nyingine? Na je, yule mume anaruhusiwa kuongeza au kupunguza? Hapa Sheikh anasema wayasihu fi kulli qalilin wa kathirin, na itasihi kujivua katika ndoa kwa kile kilichokuwa kichache na kilichokuwa kingi. Wayasihu fi kulli qalil, na itasihi kujivua, yani ile badala inayotolewa, ile badala ile. Wayasihu, na itasihi ile badala, fi kulli qalil, katika kila kilichokuwa kichache, wa kathiri, na kingi. Ina maana kama itakuwa yule mwanamke ile mahari anayo, lakini iko ndogo, basi atajivua hivyo hivyo, atampatia. Na kama mahari itakuwa iko yote ni nyingi, basi ataitoa. Maelezo ya Shekhe yanaashiria kana kwamba vile kama vile itafaa mwanaume kuongeza mahari, sawa, na itafaa mwanaume kupunguza mahari. Haya ni katika maelezo yanayoelezewa na wanawachuoni kwamba mwanaume anaruhusiwa kuongeza mahari, sawa, kwa sababu yule mwanamke anataka kujikomboa, kwa hakuna sharti lazima kitolewe kile kile kilichotolewa katika mahari. Na baadhi ya ahlul ilm wakaona hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alirejesha shamba la Thabit bin Qais, hakuongeza. Kwa hiyo mahari itatolewa ile ile ambayo iliyotolewa. Lakini pia inafaa mwanaume kutengeneza mazingira mwanamke ajivue, inafaa, lakini kwa sababu za kisheria, kwa sababu maalum za kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia hilo akasema, wala ta'dhuluhunna, msiwatie dhiki hao wanawake, msiwatie dhiki. Lengo la kuwatia dhiki sasa, ukaamua kumfanyia maudhi, umkere yule mwanamke, unamkera kweli kweli, lengo litadhhabu bibadhi ma ataytumuhunna, ili mviendee vile ambavyo ninyi mmewapa hao wanawake katika mahari. Usifanye hivyo, yaani usimletee maudhi ya maksudi yule mwanamke ili apate kujivua yeye katika yeye. Haruhusiwi kukomba wewe talaka, talaka si ya kwake. Kwa ukaona ya kwamba umfanyie maudhi ili mwanamke apate kujivua yeye katika ile ndoa, hili litaruhusiwa, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa watakapofanya uchafu wa wazi. Ushaelewa? Mwanamke amefanya uchafu kwa maana tabia mbaya, ana matusi, hana adabu kwa ndugu zako, kwa wazazi wako. Sasa wewe ukamwona yeye kumfanyia vituko, yeye anafanya vituko na wewe unamfanyia vituko. Lengo ni kumdhiki yeye na kumtia dhiki ili apate kujikomboa. Hilo litafaa, hilo litafaa. Au yeye akawa anadai kuachana na wewe, kwambia hakuna shida, nipe mahari yangu uende kwenu. Sawa, wewe hutaki kukaa na mimi, nipe mahari yangu uende kwenu. Wewe ukaidai ile mahari, hakuna ubaya katika hilo. Sasa akasema wayasihu fi kulli qalilin kathiri mimman, kwa yule ambaye, kwa mwanaume ambaye yasihu talaquhu, inafaa kumwacha yeye, yasihu talaquhu, inafaa talaka yake, mimman, kutoka kwa mwanaume ambaye yasihu talaquhu, inafaa talaka yake. Yani mwanamke anayefanya khul'u ni lazima amfanyie khul'u mwanamume ambaye inasihi yule mwanaume kutoa talaka. Ina maana kama ni mwanaume ambaye hafai kutoa talaka, sawa, hafai kutoa talaka, basi yule mwanamke pia haitufaa kufanya khulu. Mfano kama vile mwanaume mtoto, mume akawa mtoto, si inawezekana au haiwezekani? Mume akawa mtoto, mke akawa mkubwa, inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Kwani kuna umri maalum wa kuoa na kuna umri maalum wa kuolewa? Hakuna umri maalum wa kuoa. Kwa wakati huo kuna umri ukifika na unatakiwa uoe. Wewe unaoa wakati wowote tu, hata kama una miaka 5 utakuoa unaoa. Miaka 7 utakuoa unaoa, haina shida. Hilo jambo litasimamia na walii wako, baba yako atasimamia hilo. Kama vile hakuna umri maalum wa kuolewa. Kama kuna umri huo ukifika ndio mtu anatakiwa aolewe. Kuna umri wa kuingiliwa ndio upo, kuingiliwa na kuingilia. Kwa maana kuingilia na kuingiliwa ni mpaka mtu abalighi. Ama kuolewa na kuoa wakati wote watu wanaoa, na ili masahaba wamelifanya, kisha kuozesha watoto ndoa, walipokuwa kila mtu akapelekwa kwa mume wake. Na mfano mzuri kabisa ni Aisha radhiallahu ta'ala anha, aliolewa akiwa bado ni mdogo. Kwa hiyo mwanaume ambaye anatakiwa ajivue katika ndoa mwanamke ni yule mwanaume ambaye inasihi kutoa talaka. Je, mwanaume kichaa mwendawazimu inafaa kujivua kwa mwanaume mwendawazimu kichaa? Sema ndiyo, inafaa kujivua, na jambo la kujivua litasimamiwa na walii wake, kama vile ambavyo mwanaume kichaa anaruhusiwa kuoa, kwa sababu katika kuoa si sharti mtu awe na akili, na hakuna sharti hilo kwamba mtu anapotaka kuoa lazima awe na akili timamu. Hata kama ni mwendawazimu, maadamu kwani mwendawazimu sana matamanio, wana matamanio. Kama atakuwa na matamanio, hata kama akili zake haziko sawa, maadamu ana matamanio na anasikia hamu ya tendo la ndoa, basi ataozeshwa na walii wake. Na hata mwanamke pia naye akiwa na matatizo ya akili na anahisi matamanio, wazazi wake wakishalijua hilo watamtafutia mume amuoe, na jambo lake linakuwa liko chini ya mamlaka ya wale walii wake. Kwa hiyo mwanaume ambaye anatakiwa mwanamke ajivue ni yule mwanaume ambaye akitoa talaka inasihi. Kamalizia akasema faqad warada fi alhadith, hakika imepokelewa katika hadithi, man sa'alat zawjaha, yoyote mwanamke yoyote atakayemuomba mume wake at-talaqa, mwanamke yoyote atakayemuomba mume wake talaka, min ghairi ma ba's, katika jambo ambalo halina ubaya, katika jambo ambalo halina ubaya, fa haramu alaiha raihatul janna, ni haramu kwake yeye kuingia peponi, ni haramu kwake yeye kuingia peponi. Mwanamke yoyote atakayemuomba mume wake talaka katika jambo ambalo halina ubaya, yani hakuna ubaya wowote, akaamua tu kumwomba mume wake, mimi niache, mimi niache, basi ni haramu kwa mwanamke huyo kuingia peponi. Hii hadithi ambayo mtunzi ameimalizia, wanawachuoni wa hadithi wamekhtalifiana katika usahihi wake. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika usahihi wake.
Tumeelewana? Kwa mwanamke anapomwomba mume wake talaka, basi ni haramu kuingia katika pepo. Zimekuja hadithi nyingi za takriban masahaba zaidi ya mmoja kielezea hadithi hii, lakini ahlul ilmi wanasema kwamba hadithi hiyo haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuwa tumesema hayo yote hayo, tutamalizia darasa yetu kwa kutaja baadhi ya mambo ambayo Shekhe hakuyasema hapa yanayofungamana na khulu. Kuna mambo kama 10 hivi. Naomba haya mambo myakariri vizuri kabisa, na haya ndiyo mambo ambayo yanatofautisha baina ya khulu na talaka. Tayataja hapa. Jambo la kwanza, khulu ni haki ya nani? Tumesema khulu ni haki ya nani? Ya mke, kama vile ilivyokuwa talaka ni haki ya mume. Hiyo ni tofauti ya kwanza hiyo baina khulu na at-talaq. Tofauti ya pili, khulu ni lazima itolewe fidia. Lazima kwenye khulu kutolewe nini? Fidia. Kwenye talaka hakuna fidia. Hiyo ni tofauti ya ngapi? Ya pili. Na maana mwanamke anapotaka kujivua lazima, sio khiari, lazima itolewe fidia. Mwanaume anapotaka kumwacha mwanamke hakuna fidia. Tofauti ya tatu baina ya khulu na talaka, khulu hakuna kurejea. Khulu hakuna kurejea. Khulu hakuna kurejea, lakini talaka kuna nini? Kuna kurejea, ambazo ni talaka ngapi? Talaka mbili. Isipokuwa mwanamke ambaye aliyejivua katika ndoa atakapohitaji kurudi kwa mume wake ataolewa upya. Kwa tofauti nyingine tutahitaji huko mbele. Tuchukue hii kwanza kwamba hakuna kurejea katika khulu. Kwenye talaka kuna nini? Kuna kurejea, kuna talaka rejea ile, kuna talaka ya kwanza mtu anarejea, anaruhusiwa kumrejea mke wake bila kufunga ndoa upya. Akimwambia tu nimekurejea, basi mwanamke ni lazima arudi. Mume akimwambia mke wake nimekurejea, mke ni lazima akubali, hataki asitaki, ni amri hiyo, sio khiari, wala haihitaji ridhaa. Mke kurudi kwa mume wake katika talaka ya kwanza haihitaji ridhaa, hapana. Akishaambiwa tu rudi, basi anarudi. Mume akimwambia nimekurejea, basi tayari anarudi, anakuwa mke. Amekubali atakuwa mke, akikataa anakuwa mke. Lakini katika khulu hakuna kurejea. Sima moja mume mke amesema au hakusema, hakuna kurejea. Itakurejea kafunge ndoa upya, kwa maana itatolewa mahari mpya, sawa, posa itakuwa ni mpya, kile kitu kitakuwa ni kipya. Tofauti ya nne, hakuna eda katika khulu. Khulu haina eda, khulu ina istibra, istibra'atu rahim. Lakini katika talaka kuna eda, mwanamke atakaa eda zile tahara tatu. Narudia tena, tofauti ya nne baina ya khulu na talaka, khulu haina eda, mwanamke hakai eda.
Mwanamke atakata istibra, itaangaliwa je, katika tumbo lake ana mtoto au hana mtoto. Akitokwa na damu tu, ruhusa kuolewa na mwanaume mwingine. Ama mwanamke ambaye amepewa talaka atakaa eda mpaka tahara tatu zipite. Tofauti ya tano, khulu haina muda maalum wa kutokea. Mwanamke anaruhusiwa kujivua wakati wowote, ana mimba, yuko ndani ya hedhi, ameingiliwa na mume wake, sawa, khulu inatoka wakati wowote, ameruhusiwa yeye. Tofauti na at-talaq. At-talaq ni haram kutoa talaka mwanaume akiwa ameshamuingilia mwanamke, na ni haramu kutoa talaka mwanamke akiwa katika hedhi. Kwa hiyo talaka imethibitiwa kwenye muda maalum, lakini khulu ruhusa, wakati wowote wewe jivue tu. Hata mmefanya tendo la ndoa leo, baada ya kufanya tendo la ndoa tu kikawaka hapo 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 hapo, mambo yakaharibika, anaambiwa jivue, nenda zako. Tutajua vipi kama ana mimba au hana mimba? Kwa sababu hakuna eda hapo. Sawa, istibra, atakwenda kukaa tu ajiangalie kama ana ujauzito au hana ujauzito. Damu ikitoka jambo limekwisha. Hiyo ni tofauti ya tano. Tofauti ya sita, mwanamke aliyejivua hapewi matumizi wala kutoka unyumba wala hapewi makazi, hapewi chochote. Mwanamke aliyefanya khulu hapewi kutoka unyumba, hapewi matumizi wala hapewi makazi. Lakini talaka atapewa matumizi, atapewa makazi, na eda ikimalizika atapewa kitoka unyumba. Haya, hii ni tofauti ya ngapi? Ya sita. Tofauti ya saba, khulu haina idadi, ajivue anavyotaka yeye. Amejivua leo akakaa istibra, damu zikatoka, akaomba aolewe tena, bana nioe, ukamuoa. Mara umemuudhi, akajivua tena, sawa, akaenda zake kwao, akakaa huko, akakukumbuka, bana njoo nioe tena. Tajaza ni baina yako wewe na yeye na akili zenu basi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameshajivua katika ndoa za waume zao mara 15, mara 10, mara 7, mara 8, haina idadi, haina idadi. Lakini talaka ina idadi. Ya kwanza inahesabiwa tayari, ya pili inahesabiwa, ya tatu basi huyu ruhusiwi kumwoa tena, subiri mpaka kaolewa na mwanaume mwingine. Akiachika huko ndio utakuja kumwoa wewe. Khulu hata mara 100 hakuna idadi maalum. Tofauti ya ngapi hiyo? Ya saba. Tofauti ya nane, khulu inatoka kwa mwanamke kwa ridhaa yake na kwa yeye kujua. Khulu inatoka kwa mwanamke na kwa ridhaa yake mwenyewe, yani amefanya kwa ridhaa yake mwenyewe, haruhusiwi kulazimishwa, na lazima yeye ajue kwamba hapa mimi nimefanya khulu. Kama itakuwa anafanya mambo lakini hajui kama ni khulu, sawa, haitotoka mpaka ajue kwamba hii ni khulu. Kwa lazima mwanamke ajue na lazima mwanamke awe radhi, aridhie mwenyewe, amefanya kwa khiari yake, asilazimishwe na mtu. Lakini kwenye talaka mwanamke si sharti ajue, wala sio sharti talaka kuingia lazima yeye mwanamke aridhie. Yaani wewe unaweza kukaa umeenda zako huko ukamwacha mwanamke, ukaacha mke wako huko huko uliko, afu mke hajui, talaka inaingia na inahesabika. Hakuna sharti Unapomwacha mke wako au mwanamke anapoachika, hakuna sharti ni lazima ajue. Ina maana yule zako umekaa zako hapa msikitini hapa hapa ukasema tu kuanzia leo nimemwacha mama fulani, muda wa kuwa hayupo katika hedhi wala katika tahara ambayo umemuingilia, talaka ishaingia tena, sababu masharti ya talaka ni al-lafdhu wal-qasd, ni kukusudia na kutamka. Yaani ushatia nia, si umetamka, basi tayari talaka hii. Na ndio maana anatolea mfano wewe ushatia nia kwamba mimi namwacha mke wangu, yani leo namwacha. Sasa ulipoingia ndani pale tayari umeshakuwa na ile dhamira yako, akaja shemeji yako, yani mdogo wa mke wako, wanafanana, kwambia wewe mama fulani, kuanzia leo wewe si mke wangu. Nakwambia he shemeji, sio mimi, mimi ni fulani. Sasa talaka itakuwa imeingia au haijaingia? Imeingia, kwa sababu ushatamka na ushatia nia, hata kama ulimtamkia sie. Sasa yule mama fulani yule ulimpatia talaka hayupo, kasafiri, huko huko talaka itahesabika huko huko aliko. Sasa kwa mfano mtu mwanamke anakuja kuambiwa ya kwamba wewe umeachika. Mimi sijaachika, mimi nilikuwa sijui. Hapana, sisi tuliambiwa na mume wako kwamba wewe amekuacha. Alafu ikipiga hesabu tokea kipindi ambacho mwanaume alitamka talaka ya kwamba nimemwacha mke wangu mpaka sasa ni miezi 6, atakaida akaieda, ataendelea na shughuli zake. Au mwanamume amekufa, lakini huku mwanamke hakujua kama mume wake amekufa, yeye anaendelea kuishi tu. Anakuja kupewa habari ya kwamba wewe una habari ya kwamba mume wako amefariki. Mimi sijui. Watu kufuatilia hilo jambo wakaja kufahamu ya kwamba mume wake alifariki miezi 6 iliyopita. Leo ndio anapata habari. Hatokaa eda. Sawa? Hatokaa eda. Atatafuta mume mwingine atamuoa. Kwa sababu hakuna sharti lazima mwanamke ajue. Kwa hiyo ni tofauti ya nane, kwamba kwenye talaka mwanamke sio sharti lazima ajue, na hasi lazima aridhie, kwamba mwanamke akiachika lazima aridhie, yeye awe radhi. Amekuwa radhi ataachika, hayuko radhi. Kama vile katika upande wa khulu pia, sawa, haihitaji lazima mwanaume awe radhi. Amekuwa radhi mwanamke atajivua, hayuko radhi mwanamke atajivua. Tofauti ya tisa, la tawaruth bainahum, hakuna kurithiana baina ya mke na mume. Kitokea mmoja amekufa baada ya khulu pale, mmoja akafa, hamrithi mwenzake. Lakini kwenye talaka watu wanarithiana. Mwanamke amepewa talaka leo, ameanza kukaa eda, ndani ya siku 3 yeye mwanamke akafariki, yule ni mke, mume anarithi pale kwa yule mke wake. Au ndani ya siku 3 baada ya kupewa talaka ya kwanza, ndani ya siku 3 mwanaume akafariki, yule mwanamke sawa, atabadilisha eda, atatoka katika eda ya talaka, atakaa eda ya mfiwa na atarithi, sababu yeye bado ni mke. Hata kama mwanamke wako wawili katika ndoa, wako watatu katika ndoa, akipewa talaka ya kwanza bado ni mke na zamu zake atapewa kama kawaida, na mume kule atakwenda kulala. Sio, tuelewana? Sio kwa mwanamke akishapewa talaka, kama wako wanawake wawili, kama wanavyofanya vijana wengi, akishampatia mke wake talaka, basi atakulala kwa mke mmoja tu, huyu mke mwingine haendi kulala. Yule bado ni mke wako, sababu talaka ya kwanza na talaka ya pili, yule bado ni mke, yani ni mke kabisa.
Sheria zote na kanuni zote za mke anazo. Swala ambalo lina mzozo baina ya ahlul ilmi ni tendo la ndoa basi, kwamba je, mume ataruhusiwa kufanya tendo la ndoa kipindi mke wake yuko ndani ya eda au hataruhusiwa? Baadhi wanasema kwamba anaruhusiwa kwa sababu ni mke wake. Mwingine anasema hapana, haruhusiwi, na akimuingilia tu ameshamrejea. Ahlul ilmi wengine wakasema hapana, akimuingilia hajamrejea mpaka amwambie nimekurejea, ndio atakuwa amerejelewa. Tutatoa maelezo haya tukifika katika mlango wa talaka na mlango wa kurejea. Kwa hiyo tofauti ya tisa, khulu'u, hakuna mirathi baina ya wale watu wawili, hakuna mirathi, hakuna mirathi baina yao. Na tofauti ya mwisho kwamba mwanamke anayejivua si mahrim tena kwa nani? Kwa mume, anakuwa ni katika almar'atu alajnabiyya. Yaani akishajivua tu pale, akishajivua tu pap, basi hukumu yake ni kama vile wanawake wengine, kwa maana mwanaume hataruhusiwa tena kukaa naye faragha, hataruhusiwa kulala naye hata siku moja. Yani amejivua ule mwanamke usiku ndo kajivua pale pale, mwanamke atajitanda, atavaa hijabu ya kisheria mbele ya yule mwanaume, sawa, na ataondoka pale, kwa sababu haruhusiwi kulala tena katika ile nyumba, kwa sababu hairuhusiwi katika chumba kimoja kulala mwanamke na mwanaume ambao sio mahrim, wala si mke na mume, hairuhusiwi, haramu. Kwa hiyo mwanamke ataondoka pale pale, atarudi kwao. Lakini mwanamke anayepewa talaka bado yeye ni nani? Ni mke, ataendelea kukaa pale pale, ataendelea kutoa huduma na yeye atapewa huduma mpaka pale ida yake itakapokuwa imemalizika. Lakini mwanamke anayejivua katika ndoa, akishajivua tu na khulu ikishapita, yeye na wanawake wengine hukumu yao ni moja mbele ya huyo mwanaume. Hizi ndio tofauti 10 baina ya khulu na nini na talaka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kuna mfano mmoja unatolewa. Mfano, wewe umekula kiapo kwamba mke wangu akifanya kitu fulani nimemwacha, au talaka yako umeitundika, unamwambia mke wako ukifanya hivi nimekuacha. Sasa unatafuta hila ya kufuta kile kiapo. Unafanyaje? Mwambie ajivue huyu mwanamke. Ndio faida ya kusoma hiyo sasa. Mwambie jivue. Akishajivua na kumuoa tena upya. Ukimwoa upya inakuwa talaka yako hamna kitu, sababu inaonekana ni mke mpya. Umeelewa hiyo ujanja huo? Eh? Wewe ushampiga talaka mbili mke wako, kwa hiyo imebakia hiyo moja, alafu hiyo moja ushaitundika tayari. Sasa unaona hapa nitakosa mke. Sasa nifanye nini? Wewe hebu jivue basi, hebu fanya mpango ujivue. Yule mwanamke anajivua, sababu kujivua sio talaka. Ushaelewa? Kujivua ni sio nini? Sio talaka. Yule mwanamke akishajivua anakuwa yeye kama vile wanawake wengine tayari. Halafu unakwenda kumuoa tena wewe. Ukishamuoa tena anakuwa mke wako wa kwanza. Sasa je, hii hila hii unayoifanya wewe itafuta zile talaka mbili? Nasema yeye zinafuta. Kwani wewe ukiacha mwanamke talaka mbili alafu ida yake ikamalizika kabisa akarudi kwao, wewe unaruhusiwa kwenda kumuoa tena au uruhusiwi? Unaruhusiwa, si ndio? Ukienda kumuoa tena Unakuwa umeoa mwanamke mpya ambaye ukitoa talaka inaanza talaka ya kwanza, au unakuwa unadaiwa talaka moja. Sasa unakuwa umeoa mwanamke mpya. Mshaelewa? Unakuwa umeoa mwanamke mpya, lakini wanachuoni wengine wanakataa, wanasema sio mpya huyo, huyo ni yule yule, na talaka itabakia ni ile ile. Sasa ni mambo ya khilafu haya, mshaelewa? Shukrani, kuna khilafu, natafuta msimamo uliokuwa una wepesi kwako na unaushikilia huo huo, hata kama sio madhehebu yako. Labda hii madhehebu ya Shafi'ia, afu unaona haya mashafi katika hilo na msimamo mkali sana, lakini mahanafi katika jambo hili wana msimamo mwepesi. Kuna acha mimi nitakuwa Hanafi katika masala haya, mimi madhhabu yangu ni madhhabu ya Hanafia. Almuhimu ni kwamba hilo jambo linazungumza hilo kwamba mtu anapokuwa tayari talaka imebakia moja, akawa anatafuta njia kuifuta zile talaka zile zisiwepo tena, naona basi anatumia njia hiyo. Inshallah katika darasa itakayokuja ya wiki ijayo tutaanza kitabu Talaq. Hii milango tunayoisoma hii ni milango muhimu sana, kuanzia huu mlango wa khulu, sawa, na huu mlango unaofuata kitabu Talaq. Hii milango yote inayofuata katika kitabu nikahi kuanzia babu al-khulu ni milango ambayo unatakiwa wewe ukikaa nyumbani kwako unaisoma mara kwa mara. Waisoma tu mwenyewe, wapitia wapitia wapitia, kwa sababu ndoa nyingi ni ujinga wa haya mambo. Tena unaweza kuletewa kesi na mtu ambaye anahudhuria darasani kila siku, alafu kashangaa kafanya jambo la ajabu kabisa. Unakuta mtu talibul ilmi ameoa ndani ya mwezi mmoja kaacha mwanamke talaka tatu. Inawezekana? Shiletewa kesi mimi ya sampuli, mwanafunzi mnasoma naye darasani mpaka sasa mwezi, wewe utaacha vipi talaka tatu ndani ya mwezi mmoja? Mimi nishaacha, mimi ndio nishaacha hivyo. Wewe hutaki kuwa hivyo. Haya mambo anatakiwa wafanye na wahuni huko wavuta bangi na wala mirungi, sio mtu kama wewe. Sasa kama vile kumwambia mtu sasa akili inaanza kurudi. Kwani kuna tatizo gani? Sasa wewe hata ile suratul talaq pia umeisahau. Ya ayuha nabii idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda. Sawa, muulize yani sasa wewe baada ya kuoa, manake anakuambia mimi baada ya kuoa siku ya tatu akatoa talaka ya kwanza, alafu kesho yake akarejea, wiki iliyofuata akatoa ya pili. Sasa ulitoa vipi talaka ya kwanza na wewe ulishamuingilia huyu mwanamke? Kweli eh? Ndio kama pesa ya akili inaanza nini? Kurudi. Wewe ushamuingilia yule mwanamke, alafu utamwacha vipi? Na hadithi wewe umeisoma, aya umezihifadhi. Sasa unatakiwa wewe mara kwa mara masala ya khulu na masala ya talaq na haya ambayo yatakayofuata katika hii milango, unatakiwa wewe uidurusi sana. Ukikaa mwenyewe nyumbani, kaa soma, pitia. Una uwezo kusoma vitabu vingine, soma, utapata faida. Kwenye kila kitabu ukisoma utapata faida. Mimi nikiwa ninaandaa darasa zangu, mfano kama vile nimekaa nasoma Manhaju Salikini, nasoma kitabu Babul Khulu, sawa? Basi nitachukua kitabu kingine, mfano hiyo Umdatu Salik, nitasoma Babul Khulu pia. Nikisoma huko kuna baadhi ya faida ambazo shekhe hakuzitaja, huyu kazitaja. Nikimaliza nitachukua Bulughul Maram, pia nitafungua Babul Khulu, nitasoma, nitapata faida, nitajikumbusha baadhi ya mambo ambayo niliyasoma muda mrefu. Nikimaliza hapo nitachukua kitabu kingine, nitasoma mlango, naweza kusoma vitabu kama vinne au vitano, mlango mmoja huo huo. Tutasoma kwenye fiqhu, alfiqhu almuyassar, babu alkhulu, unasoma, unachukua fiqhu sunna, unasoma babu khulu, sawa. Unachukua ile kitabu cha Imamu Shaukani, unasoma babu khulu. Kwa hiyo una vitabu vyako sita saba, Vyote unasoma babu al-khulu. Kwa unakuta yale masaili yale ya babu al-khulu yale, unakaa na daftari lako pembeni unayaandika, unakuwa nayo tu ni faida. Siku mwenyewe umekula zako ugali wako wa dona na uono, umeshiba, fungua daftari lako wasome zile faida ambazo umeziandika kuhusiana na babu al-khulu. Soma soma pale, wapunguza ujinga, sababu ujinga si mzigo. Ujinga ni mzigo, sawa? Na dawa ya ujinga ni moja tu, elimu peke yake. Dawa ya ujinga ni elimu tu. Kwa hiyo utakapokuwa wewe unapitia masaili haya mara kwa mara, hata unapotaka kuchukua maamuzi kwa mke wako, unachukua maamuzi kwa elimu, haukurupuki, hutomdhulumu yeye, sawa, wala yeye hatakudhulumu wewe. Ndio siku mwanamke amewifa, niache niache, wewe unamwacha, wala umwambii chochote, unajifanya zuzu. Wasubiria siku tatu siku nne, mmekaa wenyewe, wala sino ugali wenu ugali wa dona na uono. Ndio unamwambia sasa, wewe jana uliniambia nikuache, si ndio? Sasa nataka nikuache. Unasemaje? Anaanza kulia, kwa sababu haifai kutoa talaka mtu akiwa na hasira. Ushasoma hilo wewe tayari umeshasoma. Unajua huyu ana hasira. Kwa hiyo mimi sitaki kumpa talaka akiwa na hali hii. Sababu hapa sio yeye, hapa ni ibilisi tukampanda kichwani. Na sasa unasubiri akiwa katika ile hali yake ya kibinadamu, ndio unamwambia sasa nikuache. Wewe ushajua ya kwamba mimi siruhusiwi kumwacha mwanamke ambaye nimemuingilia au mwanamke yuko ndani ya siku zake, na unataka kumwacha sasa, si ndio? Unataka kumwacha, utafanyaje? Na una mke mmoja, utafanyaje na una mke mmoja? Itabidi uvumilie, sawa? Inabidi uvumilie. Huwezi kumwacha, ni ngumu kumwacha mwanamke na una mke mmoja, ngumu ngumu sana. Labda usubirie umetokea msiba kwao, sasa mwambie nenda msibani kazike. Sasa akienda sasa unamuuliza, uko ndani ya siku zako huko? Ushaingia ndani ya siku zako? Bado sijaingia, wasubiria. Ukiingia niambie. Na yeye kama pia fikihi ameshasoma, amejua anarudi zake nyumbani mapema kabla damu sijamtoka, na akifika pale atafanya juu chini mpaka muingilie. Kwa hiyo ukishamuingilia tu anajua basi mzee hawezi tena hapa atoi. Na mwanamke akishakuwa na fiqhi sawa ya at-talaq, akishakuwa na ile fiqhi yake hawezi kutoka katika ndoa. Sishajua ukija na maasira yako, ukitoa talaka na yeye pia anakuangalia, anakuacha kwa tamko, toa matalaka yako pale 6 7 8, tule zake kimya. Alafu na wewe ukishatulia sasa anakuambia wewe juzi ulitoa talaka wewe. Ah, ilikuwa ni hasira tu. Kwa hiyo utakapokuwa wewe umejiwekea utaratibu wa kusoma, utakuta kwamba ule utaratibu wenu wa maisha ndani ya ndoa hamwishi kijahilia, mnaishi katika hali ya ilmu na nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nuru ya ilmu mnakuwa nayo. Kwa hiyo watu wajitahidi sana hii milango ya miamalati hii, masala ya ndoa ni masala muhimu sana, sababu watu wanaishi nayo na kesi nyingi kupita maelezo. Wallahu ta'ala a'lam.